Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya siku. Leo tarehe 30 Machi 2024 ni Jumamosi Kuu katika Juma Kuu. Somo kutoka mahubiri ya kale kwa ajili ya Jumamosi Kuu. Nini kinatokea? Leo kuna ukimya mkubwa duniani, ukimya mkubwa na unyamavu. Ukimya mkubwa kwa sababu mfalme analala usingizi. Dunia ilikuwa katika hofu kubwa na ikawa kimya kwa sababu Mungu katika mwili alilala usingizi na akawaamsha wale waliokuwa wamelala tangu zamani za kale. Mungu amekufa katika mwili na kuzimu kumetetemeka. Hakika anaenda kumtafuta mzazi wetu wa kwanza aliye kama kondoo aliyepotea. Anataka kuwatembelea wale wanaokaa gizani na katika uvuli wa mauti. Yeye aliye Mungu na mwana wa Adamu anaenda kuwafungua mfungwa Adamu na mfungwa mwenzie Eva walio katika mateso. Bwana anaingia kuzimuni huku ameshika silaha yake ya ushindi, msalaba wake. Adamu, mtu wa kwanza kuumbwa, anapomwona Bwana ajipiga kifua kwa hofu na kuwaita wote akisema, Bwana wangu awe nanyi nyote. Na Kristo amjibu Adamu akisema, awe pia nawe. Huku akimshika mkono amnyanyua Adamu akisema, amka ewe uliyelala na uinuke kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangazia. Mimi ni Mungu wako ambaye kwa ajili yako nimepata kuwa mwana wako, na kwa ajili yako na vizazi vyako sasa ninasema na kuwaamuru kwa mamlaka wale walio kifungoni, tokeni humu, na walio gizani, pokeeni mwanga, na wanaopiga usingizi, amkeni. Ninakuamuru, amka ewe uliyelala, sijakuumba ili ufungwe kuzimuni. Amka kutoka kwa wafu, mimi ni uzima wa wafu. Amka ewe mtu uliye kazi ya mikono yangu. Amka wewe uliyeumbwa kwa mfano na sura yangu. Simama, twende zetu, maana wewe katika mimi na mimi katika wewe, pamoja sisi ni nafsi moja isiyogawanyika. Kwa ajili yako mimi Mungu wako nilipata kuwa mwana wako. Kwa ajili yako mimi niliye Bwana nilichukua umbo lako, umbo la mtumwa. Kwa ajili yako mimi niliye juu ya mbingu nilifika duniani, nikaja chini ya dunia. Kwa ajili yako ewe mtu nilipata kuwa mtu asiye na msaada, nikiwa huru kati ya wafu. Kwa ajili yako wewe uliyefukuzwa kutoka bustanini, nilitiwa mikononi mwa Wayahudi nilipokuwa bustanini na nikasulibiwa bustanini. Tazama mate niliyotemewa usoni kwa ajili yako. Tazama mate niliyotemewa usoni kwa sababu yako wewe, ili nikurudishie uzima wa kimungu uliopewa wakati ulipoumbwa. Tazama alama za makofi niliyokubali kupigwa mashavuni, kusudi nilifanye upya umbo lako lililoharibika lifanane na sura yangu. Tazama alama za mijeledi niliyokubali kupigwa mgongoni, kusudi niondoe mzigo wa dhambi zako, mzigo ambao ulikuwa umebebeshwa mgongoni. Tazama mikono yangu iliyopigiliwa misumari katika mti kwa nia njema kwa ajili yako wewe ambaye ulinyoosha mkono wako kwenye mti kwa nia mbaya. Nililala usingizi msalabani na mkuki ukachoma ubavu wangu kwa ajili yako wewe ambaye ulilala usingizi paradisini na Eva akapata kuwepo kutokana na ubavu wako. Ubavu wangu ulikomesha maumivu ya ubavu wako. Usingizi wangu utakuamsha wewe unayelala usingizini kuzimuni.
Mkuki wangu umeuzuia mkuki uliokuwa umeelekezwa kwako. Lakini simama, twende zetu. Adui yako alikutoa katika nchi ya paradisi, nitakurudishia hali yako ya kwanza, si katika paradisi, bali katika kiti cha enzi cha mbinguni. Nilikunyima mti wa uzima ambao ulikuwa ni mfano, lakini sasa mimi mwenyewe nimeunganika nawe, mimi ambaye ni uzima. Niliwaweka makerubi wakulinde kama vile wangewalinda watumwa. Sasa nawafanya makerubi wa kuabudu wewe kama vile wangemwabudu Mungu. Kiti cha enzi cha makerubi kimetayarishwa, wapagazi wako tayari wakingoja. Chumba cha maharusi kimetayarishwa, chakula kimeandaliwa, nyumba na vyumba vya milele vimewekwa tayari. Hazina za vitu vizuri zimefunguliwa. Ufalme wa mbingu umetayarishwa kabla ya nyakati. Wapendwa wasikilizaji, kama nilivyosema hapo awali, leo ni Jumamosi Kuu katika Juma Kuu la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujiulize kwanza, siku hii ya Jumamosi Kuu ni siku ya namna gani? Wapendwa wasikilizaji, katika siku hii ya Jumamosi Kuu kanisa hutulia kwenye kaburi la Bwana ambaye hapo jana alikufa sadaka kwa ajili ya kutukomboa sisi, kwa ajili ya kuwakomboa wana kanisa. Kanisa hutulia katika kaburi la Kristo likisali na kufunga na likiatafakari mateso na kifo chake na kushukia kwake kuzimu, hali tukiendelea kutazamia ufufuko wake ambao tutausherekea usiku wa leo katika kesha la Pasaka au vijilia ya Pasaka. Wapendwa wasikilizaji, katika siku hii ya Jumamosi Kuu ni wazi kuwa kanisa haliazimishi sadaka ya misa na altare huwa tupu kabisa, ikiwa pia na tabernaklo, mpaka pale tutakapoanza sherehe za Pasaka usiku mtakatifu. Kumbe wapendwa wasikilizaji, kwa upekee kabisa siku hii ya Jumamosi Kuu ni siku ya kutulia, kutafakari kuhusu makuu ambayo Yesu ameyafanya kwa ajili yetu, hasa tukitafakari baada ya Yesu hapo juzi siku ya Alhamisi Kuu kutupatia sakramenti ya Ekaristi Takatifu na daraja takatifu, anajitoa sadaka. Na hapo jana tumeazimisha ibada ya mateso ya Bwana. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Sasa kwa siku nzima ya leo ni fursa ambayo tunaipata kwa upekee kutafakari chini ya msalaba kuhusu kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na maisha yetu ya kiimani. Kumbe wapendwa wasikilizaji, na waalika kwa upekee siku hii ya leo tutafakari hasa kuhusu mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na kuhusu kwa upekee zaidi msalaba mtakatifu. Msalaba ni hazina kubwa. Msalaba ni kitabu ambacho ndani yake tunaweza kujifunza mambo mengi: upendo, uvumilivu, msamaha, wema, ukarimu kwa wenzetu na mambo mengine mengi yanayoendana na hayo. Sadaka ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ameifanya hapo jana kwa ajili yetu ina upekee kwetu sisi na inatufunza mambo mengi. Wapendwa wasikilizaji, tujiulize, je, kifo cha Yesu kinatuletea madhara gani ya kiimani? Hasa tunapata madhara gani chanya kwa sadaka ya Yesu ya msalabani? Somo ambalo tumelisoma hivi punde kutoka katika mahubiri ya hapo kale mahususi kwa siku hii ya Jumamosi Kuu linasema wazi, Yesu kwa kifo chake ametukomboa sisi, ametuweka huru. Kumbe tukae chini ya msalaba siku hii ya leo, tutafakari na tumsikilize Mungu. Mtakatifu Gaspari katika tafakari yake moja anatuambia kwamba isikilize sauti ya Mungu chini ya msalaba. Kumbe siku ya Jumamosi Kuu tukiendelea na hali ya ukimya, tukiwaza kuhusu kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, tuombe neema yake, nguvu yake ya kuwapenda wenzetu Kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wenzetu ambao wana shida mbalimbali, na kuwa tayari kumpenda Mungu na ndani yake Mungu tupate upendo ambao utatuwezesha kuwapenda wenzetu. Tunazidi kutakiana matashi mema tunapohitimisha kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha toba, kipindi cha sala na kipindi cha mfungo. Leo ni siku ya mwisho katika mfungo wetu. Kumbe tuzidi kujibidisha katika sala, tutende mema huku tukiongozwa na msalaba ambao juu yake Yesu amekufa kwa ajili yetu katika kuelekea kusherekea sherehe ya Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami somo la leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Andrea Samsoni Chacha wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,